Akiwa ni mmoja yule ambaye alipropose hivi majuzi, kaka amejiunga kwenye ile list ya wale ambao wamepropose. Hongera kwake kwa kazi hiyo nzuri. Ni kazi nzuri. Unajua watu wanapopropose kama hivi, si unajua kwamba kila kitu kinakuwa shwari. Dakika 11 itimu ondolewa saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki, kwenye awamu hii ya kipindi Mkao, ikiwa ni awamu ya Mkao Wazi. Na kwenye Mkao Wazi leo hii tunaliweka wazi swala zima hili tunapozungumzia kuhusiana na siku hii ya kitaifa, hafla ya kitaifa ya maombi, na viongozi walikutana pamoja, kukawa na maombi, kuombewa uwiano. Lakini je, wakati umefika kama vile naibu wa rais Daktari William Ruto anavyosema kwamba kuwe na mazungumzo, waje pamoja, wafanye mazungumzo. Amezungumzia hata kitabu kwenye Biblia kwamba ni wakati wa kuja kuwa na hilo gumzo la kuwaleta pamoja. Je, umefikia wakati wa kuleta hao maridhiano kati ya Tangatanga na Team Reggae? 0727499744 ndo nambari ya simu, 0727500511 pale kwenye mtandao wa Facebook ukurasa ni Lulu FM Radio.
So much happened, but as things stand today, the Tanga Tanga tours are not there, and the reggae has also stopped. I think we need to listen to what that bishop was telling us. We need to do something together. In that same meeting, the former prime minister also said something that was profound. In fact, in a very uncharacteristic manner, he gave us a verse and he told us about Isaiah 1:18 that says, "Come, let us reason together." Maybe again, God is speaking to us and saying, "Come, let us reason together."
Nadhani kwamba hawa viongozi kama walivyokuja pamoja kuja kuomba kwa maombi, ni wakati ambao wapate kufanya hao maridhiano, kwamba wayazungumzie zaidi swala hili la BBI, kama ni marekebisho afanywe kwa pamoja, kusiwe na huu mgawanyiko ambao unazungumziwa. Lakini tunapoangazia kuhusiana na viongozi, wamezungumzia mengi mengi mazuri, lakini tukija katika upande wa kutekeleza kidogo kuna changamoto. Lakini wewe binafsi maoni yako ni yapi kuhusiana na swala zima? Halo rafiki.
Halo rafiki,
Na Mr. Shungu.
ujambo ndugu yangu.
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Yesu akawaambia wanafunzi wake hapo zamani kwamba
Pole sana Mr. Shungu. 0727499744 ndo nambari ya simu, 0727 500511 ndio nambari ya simu, nambari ya SMS hiyo. Nambari ya simu 0727499744. Unazungumza nami moja kwa moja kwenye awamu hii kupitia ujumbe mfupi 0727500511. Anasema kwamba Hailulu David huyu kutoka kwa Nzilo. Sawa sawa, anaomba kibao, si sawa kuomba kibao kwa sasa. Anasema kwamba ukipata neno la Mungu likitoka kwa kinywa cha mwanadamu huwa Mungu yuko katikati akitawala. William Jeffa kutoka Mtondia. Asante sana William Jeffa kutoka Mtondia. Anapongeza kipindi. Ni Karisa huyo kutoka DC, kutoka ni Karisa DC kutoka majengo ya wakala. Asante sana kwa ujumbe wako. Ni Saro Mwandia, napongeza kipindi nikiwa kwa Upanga mjini kwa Kenga wa Kazungu. Asante sana kwa kutegea Lulu FM. Mimi ni Charity kutoka Malindi. Mimi naweza sema ni okay, sawa sawa, ujumbe hapo awali ndo unafika fika sasa, lakini asante sana kwa kuzungumza nami. 0727500511 ikiwa ndo nambari ya SMS, 0727499744 nambari ya simu. Halo rafiki. 0727499744 ndo nambari ya simu, 0727499744 ndo nambari ya simu. Nazungumza nami moja kwa moja kwenye awamu hii. Halo rafiki.
Nimesashugu nimerudi.
Na Mr. Shungu.
Yesu akasema pendaneni, akasema amri mpya nawapa, pendaneni. Alafu tukiangalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia mstari wa kwanza, ukiusoma karibu mlango wote unaongea habari kwamba tutakapomtii Mungu basi kuna baraka ambazo zitafuatana nasi, baraka za kwamba Mungu hatatupatia magonjwa, na tukilima mahindi yetu ya taifa tutabarikiwa tutokapo na tutabarikiwa tuingiapo. Hivyo basi wakati umefika wa mwafaka baina ya Uhuru Kenyatta pamoja na yule makamu wake wa rais pamoja na kiongozi mwingine huyo Raila Odinga. Huu muda ambao umebakia ili tuingie kwenye uchaguzi ni mchache sana. Na waangalie pia gonjwa la corona limeingia hapa nchini kwetu.
Wasipopendana hawa watu, basi itakuwa ni vigumu sana. Angalia yale maombi ambayo yamefanyika leo, maombi ya upatanisho. Saa hii mvua kidogo kidogo inanyesha, lakini karibu kila mtu roho ilikuwa iko juu juu. Sasa kama wamemaliza maombi ya kupatana, sasa na wamuombe Mungu, tufanye maombi ya kitaifa, mvua inyeshe. Manake huu ugonjwa pamoja na njaa vikiendelea, sisi masikini hohehahe tutafanya nini? Kwa hivyo wanyama wakubwa wanapopigana, basi wale wadogo nyasi ndizo zinazoumia, fahali wawili wakiwa wanapigana. Wayaache haya mambo ya kutoelewana saa hii na waanze mwendo mpya. Waangalie kama wataomba mbegu huko nchi za nje, tupate msaada wa mbegu ya mahindi. Manake kila mtu alikuwa amekata tamaa, mwaka umepita huu. Lakini saa hii maombi yao yale ya kupatana, mvua leo angalau kidogo kidogo kuna matone matone, huenda kesho ikaongezeka.
Naam.
Saa hii na waangalie mambo ya mbegu, hayo mambo ya kukosana kosana na wayaache kama wananisikiza. Wakati mwema ndugu yangu.
Sawa sawa, asante sana Mr. Shungu kwa kuzungumza nami. Tupate pumziko fupi tu, tunaenda moja kwa moja kupata muktasari wa mwamba kutoka kwake Tony Ngala, alafu mkao huu utakuwa unaendelea. Kumbuka ni mkao wazi ukiwa na MKT na hii LULU FM, rafiki wako wa dhati. Dakika 5 timu mwendo wa saa 2 kamili usiku.